Mtoro TV.
Nisomee mwanzo wa Biblia hapo niliyokuletea.
Naam. Inasema maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Unaona, huyu anatuambia ni mkusanyiko, lakini Biblia inasema Biblia ni maandiko matakatifu ya Mungu. Sasa muulizeni huyu mkusanyiko kapata wapi?
Alafu anakuja anauliza haya maneno, nasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, nimetoa wapi? Si ameuliza hivyo?
Ndio.
Sasa msomaji, naomba unipe Biblia Kiafrika utangulizi, soma.
Inasema kwa Wakristo,
Inasemaje? Wakristo, anzie juu.
Biblia iliyofungwa hapa katika juzuu moja ni kutolewa kama kitabu kimoja
Biblia maliza, imetolewa kama kitabu kimoja kizuri,
kizuri kwa kweli ni mkataba nzima ya vitabu tofauti na mkusanyiko wa maandishi.
ni mkataba mzima ya vitabu, Kumbe ni mkusanyiko wa nini?
Wa maandishi.
Na ni mkataba wa vitabu, Kwa hivyo Biblia ni mkataba wa nini?
wa vitabu. Wa vitabu.
Biblia ni vitabu Nimemjibu sijamjibu?
vingi. Cash.
Sasa nataka nimalize kwamba Biblia si kitabu cha Mungu wala si maneno ya Mungu. 11:1-3 Luka. Marko, nauliza swali langu.
Marko
11:1-3, nauliza swali langu. Na wewe sikiliza, uwe makini kumpelekea swali huyu. Usikilize vizuri, soma hiyo.
Hata walipokaribia Yerusalemu,
hata walipokaribia Yerusalemu,
karibu na Bethfage, na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
safi, naam, safi, Yesu huyo, nini?
akawaambia Nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili.
Yesu anawaambia nyewe wanafunzi, nendeni katika kijiji kinachowakabili.
Na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa.
Anasema mkifika katika kijiji mtaona kuna mwanapunda amefungwa. Endelea.
Asiyepandwa na mtu bado.
Naam.
Mfungueni.
Yesu anasema yule punda mfungueni, mkamlete.
kamleteni, Na mtu akiwaambia,
na mtu akiwaambia,
mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye.
naam, Naam.
Na mara Atamrudisha tena hapa.
atafanyeje? Bas. Yesu anasema nendeni katika kile kijiji, ni mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mtu akiwauliza mwambieni Yesu anamhitaji, atamrudisha. Swali, ili maneno haya yasiwe ya uongo, wapi Yesu karudisha punda?
Sasa kwanza, kitu ya kwanza, swali yako ya pili, mashehe wakisikiliza watakuona umekuja hapa kumfanya Yesu kuwa mwizi wa punda. Lakini andiko ambalo umelisoma, Yesu anasema mkiulizwa mseme Bwana anamhitaji. Ndivyo Yesu anasema. Alafu katika Biblia mzima hakuna andiko la mtu anayelalamika punda yake haikurudishwa. Lakini Mazinge ndio anakuja kulalamika leo hapa Tanzania ati Yesu hakurudisha punda. Lakini mwenye punda hajasema punda yake haikurudishwa. Sasa punda ilikuwa yako. Ona huyu.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.